Msanii kutoka Konde Gang Music Harmonize ameomba pambano la ngumi na kutangaza ujio wa albamu yake ya 5 baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha. Mwimbaji huyo wa Side Boy ametumia ukurasa wake wa Instagram wenye zaidi ya followers milioni 10 kutangaza ujio wa albamu hiyo sambamba na pambano la ngumi ambalo amewataka wapiganaji wanaojiamini wajiandae kwa ajili ya kupambana naye angalau kwa raundi 6. Kwenye posti yake ambayo imepata maoni mengi yenye mitazamo tofauti tofauti, Harmonize ameanza kwa kuelekeza na kuonyesha hali ya ushindani kwenye soko la mziki, na pointi yake kubwa ikiwa ni kuwa mziki wa siku hizi umekosa ushindani. Hali ya kukosa ushindani inamfanya Harmonize kutaka kuingia na kuonyesha duniani kipaji chake kingine ambacho ni kupigana ngumi za kulipwa, yani boxing. Kupitia mtandao wake wa Instagram, Harmonize aliandika hivi: ushindani kwenye mziki umepungua, nguvu nyingi imehamia kwenye media. Nafikiri ni wakati wangu kuonyesha dunia upande wangu mwingine. Mtaji mpambanaji maalum unayemjua angalau ameshinda hata mkanda mmoja, tafadhali, na maanisha, aliandika hivyo. Harmonize amewataka wanaotaka kupambana naye wahakikishe wamekusanya pesa ya kutosha kama dola 100,000 kwa ajili ya pambano hilo ambalo anataka kulifanya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kukamilika, kisha kuachia albamu yake ambayo itatafsiri kuwa album ya dunia. Kama unaweza kupambana, anza sasa kukusanya hizo pesa, kwa sababu baada ya Ramadhan naachia albamu ya dunia, sitakuwa na muda kabisa, ameandika Harmonize kwenye tangazo lake hilo la Instagram. Ikitokea kama Harmonize akiachia albamu hiyo baada ya Ramadhan, basi atakuwa amefikisha idadi ya album 5 ambazo zimetoka ndani ya miaka 5, huku akiweka rekodi ya kuwa msanii pekee wa Bongo Flava wa kizazi hiki mwenye album nyingi zaidi. Album ya mwisho kuachiwa kutoka Konde Boy ilikuwa ni Visit Bongo iliyotoka Novemba 2023. So tuwait tuone ni aina gani ya muziki ambao Harmonize anapanga kuachia kwenye album hiyo, ni wasanii gani atawashirikisha kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kama unakumbuka, alikuwa anadondosha ngoma nzuri tu za singeli kwenye album yake, so let's wait and see tuweze kuona kama atadondosha pia ngoma za aina ya singeli kwenye album hii ambayo anataka kuitoa after Ramadhan. Na je, album hii itakuwa ni kali kuizidi Visit Bongo ambayo ndo aliachia mwaka jana, na ni tuzo zipi ambazo zinaweza zikaja kutokana na album hiyo mpya ambayo Harmonize ataiachia? Kwa stori kama hizi na zingine tofauti, hakikisha una follow na subscribe na kulike ili kuwa kwanza kupata habari hizi za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.